Naitwa Asheri Konga, ndiye mzazi wa Tulizo Konga marehemu, na ninachoshukuru kwamba hatimaye imewezekana kuona mwili wa marehemu. Ndugu wamesogea, wamemtambua kwamba ni yeye, na hatua ya awali tumeridhika kwa sababu hiyo ndio hatua ya msingi tulikuwa tukiisubiri, tuliokuwa tumeikosa kule mwanzoni. Sasa kwa sasa hivi tunahitaji ikiwezekana, yamkini ikiwezekana, baada ya uchunguzi huu tuone ya kwamba kilichosababisha kifo chake ni nini, ndipo pawepo maelewano, tuzungumze yale ya nyuma tuache ili tuweze kuishi kwa amani. Basi ndicho tulichokikosa ni kuto kumuona marehemu. Hicho ndicho kwa kwetu sisi kilikuwa kinatutesa. Nini kilichokuwa sababu? Ndio.
Matokeo yoyote yatakayotoka wewe uko tayari kuyapokea?
Matokeo yatakayotokea niko radhi, sina tatizo. Ndio.
Inaitwa Steven Samuel Mwakapetera, ni mwenyekiti wa kijiji cha Igumbilo, hii kata ya Chimala, wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo hapa tuliposimama hapa ni maeneo ya makaburi ya mahali pa maziko, ambapo tunashirikiana kuzika mazishi kwa ndugu zetu wa kijiji cha Chimala, Isitu na Mengere. Kwa hiyo tunashiriki maziko makaburi hapa. Lakini huyu mtu tulimzika tarehe 25 mwezi wa 3 2020 ndio tumemzika huyu dada yetu. Lakini baada ya hapo, kutokana na mazingira ya utata wa kisheria kati ya ndugu wa marehemu na upande wa mume wa marehemu, kukawa kuna tafaruki kidogo katika kutokuamini kwamba namna gani matukio au kifo cha huyu mtu kikawa kina utata. Kwa hiyo ndugu wakaenda kwenye vyombo vya sheria ambayo ni mahakama kutafuta majibu suluhu. Kwa hiyo tunapofanya shughuli kama hii ya kufukua mwili wa marehemu, maana yake ni maamuzi ya kimahakama ya kisheria. Kwa hiyo kutoka hapo mimi nikapigiwa simu na mkuu wangu wa kituo OCS Chimala kwamba tushirikiane wote tutimize maamuzi ya kimahakama ili uchunguzi ufanyike wa kitaalamu kutoka ngazi husika. Basi baada ya hapo ndipo tupate majibu kwamba nini maana madai yetu mawili yaendelee kufanyika mbele ya mahakama kati ya mdaiwa na mlalamikaji. Taarifa yoyote, kwa sababu hiyo ni uhuru, mlalamikaji anaweza kalalamika akihisi kitu fulani, lakini nafikiri vyombo vya sheria na utaalamu ndio unaochunguza kwamba hiki kitu ni sahihi kama mlalamikaji anavyosema au sio sahihi. Kwa hiyo tuachie mahakama na vyombo vya sheria na wataalamu wa afya wachunguze. Ndio maana tumewaachia hapa kwa uhuru, wanachunguza ili tupate majibu. Ndio wananchi watulie, wawe na amani, kwa sababu hivi vitu ni vya kisheria, ni vya kimahakama. Nchi yetu ni ya kisheria wala si ya kidikteta. Kwa hiyo mahakama zitafanya mashauri, wataalamu wetu watachunguza, watatoa majibu. Mwisho wa siku tutapata mrejesho kwamba kesi ilikuwa namna gani, nani amechukua ushindi na ilikuweje. Kwa hiyo nataka wananchi watulie tu, wawe na amani zote, wasifanye vurugu yoyote, wala wasione kama ni jambo baya, ni zuri, kwa sababu ni maamuzi ya mahakama kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo.
Kwa jina naitwa Msafiri Mlowezi. Nilikuwa nimepiga kelele muda mrefu mpaka RPC ameweza kutusaidia hilo, nalishukuru sana kwamba ameliona hilo kwamba limefanyika leo, postmortem tumeiona imefanyika, na tulichokiona kwa kweli kinasikitisha. Dada yetu mpaka sasa inaonyesha kizazi alitolewa. Sasa hatujui alitolewa amekufa au akiwa hai akauawa ndio akatolewa. Lakini kinachosikitisha kwamba ni taarifa zinapoendelea kushughulikiwa tunaendelea kutishiwa na kufanyiwa vurugu. Vyombo vya usalama vimeona hayo mambo. RPC mimi nimeweza kumpigia simu nikimwambia, RCO nimemwambia kwa simu, lakini tusifike sehemu tukaonekana kwamba jeshi la polisi tunalisema sana. Nafikiri labda tumuombe tu waziri aliangalie hilo kwamba hii familia ya Konga imelalamika muda mrefu na imesema sana kwenye vyombo vya habari. Tunashukuru sana vyombo vya habari vimepaza sauti, tumeona jitihada zao na taratibu zao walizozifanya mpaka kufikia hatima siku ya leo, mwili umefukuliwa. Tumekiona kile tulichokuwa tukijua kwamba labda ndugu yetu tutamuona yuko vile hali halisi kwamba amefariki labda kwa ugonjwa halali na nini, lakini kile tulichoona kwamba hakipo. Nafikiri jeshi la polisi tunaliomba tena liendelee kuangalia kwamba yule mwenzetu ambaye alikuwa akiishi naye atatuambia kwamba kile kizazi amepeleka wapi. Sasa hiyo inaleta shida kwenye mioyo ya watu. Kama kweli unafika sehemu unafanya vile kwa binti wa mtu, inatisha. Mimi naomba hilo waziri alione, hata IGP. Yani kwa kweli hatua ya leo namshukuru sana RPC. Baada ya kupiga simu muda mwingi ameweza kutuelewa na kilio chetu amekisikia, ameamuru kazi hiyo ifanyike leo leo. Kwa hiyo nisiseme sana, Mimi naomba tu jeshi la polisi lifanye shughuli kazi yake.
Mimi ninaitwa Salome Konga, ni binti wa mchungaji Konga. Hiki tulichofanyiwa na serikali, kwanza tunashukuru serikali yetu kwamba imeweza kutusaidia, ingawaje kwa mara ya kwanza tulipata vipingamizi vikubwa, hasa tukianza na Rujewa, kwa sababu pale hatukupata ushirikiano wote, sana sana tulianza kuzungushwa na kuzungushwa. Bahati nzuri tunashukuru vyombo vya habari. Kikubwa kabisa tunashukuru vyombo vya habari. Baada ya kusikia la kwetu, walikuja wakatutafiti na wakahoji, na baadaye likamfikia RPC. Na baada ya kutoka kwa RPC, RPC kwa kweli ndio tunamshukuru zaidi, kwa sababu yeye ndio aliyesababisha mpaka tumefika hapa. Kwa sababu tunachoamini ni kwamba wale maaskari inawezekana kwamba walikuwa hawaamini kwamba hakuna kilichofanyika. Lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu kwamba kikubwa kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu amesimamia hili jambo. Mwisho wa siku ndugu yetu ameenda kufukuliwa. Of course kama familia hatukupendezwa sana na hiki kwamba ndugu yetu tena tumuone kwa mara ya pili, lakini hatukuwa na namna. Hatukuwa na namna. Na kweli tumemchukua na kweli tumechunguza, tumeona kilichoonekana, kwa sababu bado mimi sio msemaji wa polisi na sio niko kwenye uchunguzi, siwezi kuliongelea hicho kilichofanyika, lakini nadhani askari jeshi la polisi watasema nini kilichoonekana kwenye mwili wa marehemu ambacho kinaashiria moja kwa moja kwamba mauaji yalifanyika, na ndio maana nguvu kubwa ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuzuia kutokuonekana. Lakini pia tunashukuru wananchi wa Chimala, wametupa kampani kubwa na wamekuja kushiriki kule, nafikiri na wenyewe pia walikuwa na wasiwasi. Lakini sehemu ambayo mimi kama familia nimesikitishwa na sasa sijui niseme ni jeshi la polisi au niseme ni uongozi kwa ujumla, lakini nafikiri kulikuwa kuna weakness somewhere, kwa sababu tulikuwa tunategemea kwamba wakati tuko kwenye hii process, hasa hizi dakika za mwishoni, tulitegemea kwamba yule mtuhumiwa huenda angekuwa yupo ndani kwa ajili ya usalama wa kwetu, lakini aliachwa nje, na kwa kutuonyesha jeuri ametufuata nyumbani kwetu kwa mzee wetu asubuhi na gari lake, na akataka kuja kutugonga na gari nyumbani uwanjani kwetu. Lakini Mungu saidia na kwamba tulikimbia, alizungusha gari akataka kutugonga akashindwa akaondoka. Lakini mpaka bado tumefukua mwili wa marehemu, tunapita na gari kwenda kuupeleka mochwari kwa ajili ya postmortem, bado huyo mtuhumiwa tunamwona amekaa barabarani, amefungua gari, anaongea na simu. Sasa kwenye kipengele hicho kweli tumeumia kwamba nini, na mpaka sasa hivi hatuna amani sana na usalama wetu. Hivyo tunaomba jeshi la polisi watusaidie kwa ulinzi, kwa sababu kama ameweza kuja asubuhi na jua kali mchana nyumbani, je saa hizi usiku, je siku ya kesho na kesho kutwa? Kwa hiyo kwa usalama tunashia jeshi la polisi litusaidie.